Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Rufaa kesho inatarajia kutoa uamuzi wa rufaa iliyokatwa na Mkurugenzi wa Mashitaka nchini DPP dhidi ya Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na Mbunge wa Tarime Mjini Ester Matiko. Katika uamuzi huo, mahakama hiyo inatarajia ama kukubali Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuendelea kusikiliza rufaa iliyokatwa na Mbowe na Matiko kutokana na kufutiwa dhamana katika kesi ya uchochezi iliyopo Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu au kutupilia mbali rufaa hiyo. Katika rufaa hiyo, jopo la majaji likiongozwa na mwenyekiti wao Jaji Stella Mgasha, Mwanaisha Kwariko na Gerard Ndika linatarajia kutoa uamuzi huo baada ya Februari 18 kusikiliza rufaa hiyo. Leo Februari 28 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, kesi ya uchochezi inayokabiliwa na vigogo hao na wenzake saba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliitwa kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, wakili mtetezi Profesa Abdalla Safari alidai mbele ya hakimu mkazi mfawizi Kelvin Mhina kuwa ni muhimu mahakama kupewa taarifa ya maendeleo ya rufaa zote na kwamba kesho mahakama ya rufaa itatoa uamuzi. Hatua hiyo inatokana na wakili wa serikali Wankyo Simoni kuieleza mahakama hiyo kuwa bado wanasubiri hatua za rufaa zilizopo mahakama ya rufaa na mahakama kuu. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16, 2018 maeneo ya Dar es Salaam. Novemba 23, Jaji Wilbard Mashauri akiwa hakimu alifuta dhamana kwa Mbowe na Matiko baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Hadija Shomari wa MCL Digital.
Huyu mwenyewe kibamba, eti kibamba. Huyu ni mwandishi habari lakini anakuwa kibamba.